Akizungumza na ITV, mwanasheria wa Baraza la Mazingira NEMC Bwana H Suguta amesema kiwanda hicho kimekuwa kikifanya shughuli zake za uzalishaji na kuathiri afya za wafanyakazi wa kiwanda hicho pamoja na viwanda vingine kwa kutimua vumbi. Pia kiwanda hicho kimekuwa kikisababisha usumbufu mkubwa kwa watumiaji wa barabara hiyo na kuwataka kufuata sheria za nchi na kuacha dharau kwa maofisa wa serikali.
Hapa kuna makosa zaidi ya matano. Moja, kuzuia maafisa wa serikali kufanya kazi yao. Mbili, kutimua vumbi. Tatu, kufanya kelele ambazo zinasababisha majirani hawana amani tena eneo hili. Nne, kufanya kazi bila kuwa na kibali cha mazingira. Tano, kutoa lugha chafu kwa maafisa wa serikali. Makosa yote hayo yametajwa kwenye sheria ya mazingira. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria hii kuna hatua sasa tunachukua baada ya makosa hayo. Hatua ya kwanza ni kufunga hii shughuli hapa yote. Hiki kiwanda chote kinafungwa moja. Ya pili, atalipa shilingi 60 milioni kwenye baraza pale, Baraza la Taifa la Mazingira NEMC manake, na baadaye atakamatwa. Tumeshawaambia maafisa wa polisi ambao wako hapa wamkamate huyu bwana aende awekwe ndani. Tunataka kutoa wito kwa hawa mabwana ambao wanajiita wawekezaji. Watu hawa lazima waheshimu sheria za nchi. Watu hawa hata huko wanapotoka kuna serikali. Watu hawa wanakuja hapa wanakuwa na dharau na kiburi ambayo si ya kawaida dhidi ya maafisa wa serikali, dhidi ya majirani zao ambao wanaishi nao, wanawadharau, wanawatolea lugha mbaya na wanakuwa ni watu hawana ushirikiano. Kitu hicho hakikubaliki. Kwa sisi tunatoa wito kwamba watu waje hapa, tunawataka waje wawekeze, ni kweli. Hii shughuli inayofanyika hapa ni shughuli nzuri, ni kweli, lakini haijafuata taratibu na sheria na murwa katika nchi hii.
Akiongea na maafisa hao, mmoja wa wafanyakazi wa kiwanda hicho ambaye hakutaka kutaja jina lake ameonekana kutotambua mamlaka zinazotoa vibali na kusema wako katika majaribio na kuonyesha dharau kwa maofisa hao.
Shut down your machines now. Do it now.
No, we are going to eating now.
Order your people. No, this is a government order. We don't need to argue.
This we already apply the company, so why shut down?
But you, okay, you have already applied.
Why I shut down?
The law does not allow you to do that.
Okay, so what can I do?
The law does not allow you to do test before.
Naye mkaguzi wa majenzi kutoka Osha, Mhandisi Swale Kasela, amelalamikia kuwepo kwa wawekezaji wasiofuata sheria za nchi kwa mujibu wa sheria ya Osha ya mwaka 2003 inayomtaka mwekezaji kufika Osha mara tu anapokuwa na wazo la kuanzisha kiwanda.
Anapoanza shughuli sasa, kwa mfano kama hivi tunakuta mashine zote zimekwisha wekewa na nini, inakuwa ni vigumu, kwa sababu tulikuwa tunatakiwa tufuatilie mara kwa mara anavyounda na mazao anayotengeneza yanaathiri mazingira kwa kiwango gani na wafanyakazi kwa ujumla.
Wafanyakazi wa kiwanda hicho ambao wameongea kwa masharti ya kutopigwa picha kwa kulinda ajira zao, wamelalamikia kuto kuwepo kwa vifaa vya kufanyia kazi na maslahi ambayo hayalingani na kazi, ikiwa ni kulipwa ujira wa shilingi 20 kwa kubeba tofali ambapo watakiwa kubeba tofali 500 kwa siku.
Ndani hapa anafanya kazi. Sawa, eh? Anaondoka asubuhi, akifika hapa anakunywa chai, ametumia nauli. Sawa. Akifika hapa gari haijatoka, hajapakia mzigo. Dereva siku hiyo hana kitu. Hana hela. Tiripu moja kutoka gari hapa Kenta kuondoka kwenda mjini kupeleka mzigo, iwe wapi angalie umbali. Sio hawatoi mileage kama kwenye malori. Akitoka hapa analipwa shilingi 3,000. Anakutana na foleni ngapi mpaka hajafikisha hiyo hela ambayo anataka kwenda na familia nyumbani.
Sisi hapa kazini, sisi hapa kubwa cha zaidi kwanza maslahi sister, umeona? After then, baada ya maslahi vitendea kazi kiasi kwamba ndo kama hivi, yani mimi nafanya kazi na ndala alafu nakanyaga simenti, umeona? Gloves zenyewe ndo unazipata ndo hizi hapa za vitambaa, si ndio? Ingehitajika gloves kidogo ziwe nzito nzito, umeona? Ukipata tena sina maski hata kidogo ya kuzuia labda tuseme labda vumbi.
Katika hali isiyo ya kawaida katika zoezi hilo, ITV imegundua licha ya kuwepo kwa uzalishaji wa zege na tofali, biashara ya uuzaji wa vigae katika kiwanda hicho umekuwa ukifanyika, ambapo mwanasheria wa NEMC ameiomba serikali kufuatilia kwa karibu kama biashara hiyo inalipiwa kodi.
Na yenyewe haina kibali chochote wala shughuli hii haina hata risiti wala leseni yoyote. Watu wanakuja kinyemela hapa, ananunua, anaondoka. Kwa hiyo wenzetu wa TRA pia waje waangalie, serikali inakosa mabilioni ya shilingi hapa. Huyu ni mkwepaji kodi. Anajifungia ndani humu, Anasingizia pale mbele, unaona kama anauza vigae, anauza tofali na kokoto, kumbe huku nyuma ana biashara nyingine ambayo inafanyika na unaona watu wamejifungia.
Malori yanayoleta vifaa katika kiwanda hicho cha Group 6 yamesababisha usumbufu mkubwa kwa watumiaji wengine wa barabara kwa kukosa pa kupita katika eneo hilo kutokana na mojawapo ya lori lililoleta kokoto kiwandani hapo kuharibika katikati ya barabara, huku juhudi za ziada za kutoa lori hilo zikiwa zinasuasua.
Tatizo la hapa, haya makampuni yanayochukua tenda kutoka kwa Wachina wana kawaida gari likiharibika linaweza kukaa hata wiki mbili, wiki bila kulitoa, kwa sababu magari yao yanakuwa yanapita. Kwa tatizo li gari limeharibika hapa saa 3 asubuhi, lakini mpaka sasa hivi haijatoka. Kwa hiyo imeweka msongamano, magari mengine yasipite mpaka ile gari litoke.